Mpendwa mtazamaji, siku ya Alhamisi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 8. Nitaisoma. Yesu alipanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, "Huyu anakufuru." Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, "Mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, "Ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako." Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, Injili hii inatuonyesha kwamba Yesu alipoondoka katika ile nchi ya Wagerasi alifika katika eneo la Kapernaum. Ndio maana wamesema alifika mjini kwao. Kapernaum hadi leo imeandikwa kwamba ni mji wa Yesu. Akaingia ndani. Alipoingia ndani, kumbe habari zimezunguka maeneo yote. Yupo Yesu anayeponya watu wote wenye mateso, watu wote wenye magonjwa sugu, na hasa tukio la kuweza kuwaponya wale Wagerasi wawili. Kuna bwana mmoja ambaye inaonekana maisha yake katika jamii hayakuwa mazuri, kwa sababu alikuwa amepita, ametenda dhambi nyingi, ameikosea jamii na ndugu zake. Hakuwa na muda wa kuweza kuomba msamaha. Akaanza kujilaumu, akapata stroke, akapooza. Na ndio maana watu wengi sana ambao wanapata shida ya kupooza, swali moja ambalo analoulizwa, ulikuwa unawaza nini? Mawazo. Unaweza kawa umefanya kitu kibaya sana katika jamii, ukaanza kujihukumu ndani mwako, ukaona watu wote hawakupendi, na mawazo yale yakawa ni mengi, hadi baadaye ukafanya mzunguko wa damu ndani ya moyo wako ukasimama, baadaye ukapooza, ukapata ugonjwa wa kupooza. Huyu ndugu aliwaletea hasara ndugu zake kuweza kumhudumia, wakawa hawafanyi shughuli nyingine, wanamwangalia tu. Walimhudumia kwa muda mrefu, hakupona. Wakaamua kumchukua kumpeleka kwa Yesu, kwamba Yesu ni daktari bingwa wa magonjwa yote sugu yaliyoshindikanika. Injili ya Marko inazungumza kwamba walipofika pale Kapernaum walikuta umati wa watu ni mkubwa, wakakosa nafasi ya kuweza kumpeleka Yesu. Ile walipojua kwamba yuko ndani, waliamua kutoboa dari, waliamua kuleta hasara kwenye nyumba ya yule bwana. Wakatoboa dari, wakamshusha yule bwana kwenye kitanda, lengo akutane na Yesu. Na Mathayo anasema kwamba alipoiona imani ya wale waliokuwa wamembeba yule mtu aliyekuwa amepoza, Yesu Kristo hakuona imani ya aliyekuwa amepoza. Yesu Kristo aliona imani ya hao waliokuwa wamembeba. Uponyaji kwa ndugu zetu wenye magonjwa makubwa sugu yaliyoshindikanika, wanaoleta hasara katika familia zetu, uponyaji wao unakuja kwa imani ya wale watu waliokuwa wamembeba. Umewabeba ndugu zako walioshindikanika mara ngapi kwenda kwa Yesu? Yesu akaiona imani yako. Kuna mtu kwenye familia yenu amekuwa ni mwiba, Ameshindikanika, magonjwa yake yamekuwa ni shida, umembeba, umeenda naye kwa Yesu. Yesu akaiona imani, akatamka, akamwambia yule aliyekuwa ameshindikanika, ambaye amekata tamaa, akamwambia huyu, kwa sababu ya imani ya ndugu yako we upone. Mbebe, muibebe kama familia, mumbebe mtu aliyeshindikanika, tumpeleke mbele za Bwana kwa maombi, tumpeleke mbele za Yesu wa Ekaristi, tuende naye tumwambie, ndugu, Bwana Yesu, mpokee ndugu yetu. Yesu hajawahi kushindwa, hata kama huyo amekata tamaa namna gani, alimponya yule ndugu. Sasa angalia kwamba huyu bwana shida yake ilikuwa ni dhambi. Alipomuona alitamka huyo neno akasema, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Huyu bwana ilikuwa ni kusamehewa tu dhambi. Alikuwa hajawahi kuomba msamaha, alikuwa hajasamehewa dhambi zake, ndugu zake hawakuweza kumsamehe. Kuna baadhi ya watu, ndugu zangu, ambao wana matatizo, tuwasamehe dhambi zao. Huyu bwana ilikuwa ni swala zima la kwenda kuungama tu dhambi zake, aende kwenye kitubio akaungame dhambi zake, asamehewe dhambi zake, asikie sauti ya kuhani, asikie sauti ya padri kwamba umesamehewa dhambi zako. Magonjwa ambayo uko nayo mengi, hujasamehewa dhambi zako, hujapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Aliposamehewa tu dhambi zake, huyu bwana alipona. Nenda kaungame dhambi zako, nenda kaombe msamaha kwa ndugu zako kwa makosa waliowatendea, waombe msamaha, magonjwa yako yote yatapona. Tumsamehe huyu bwana. Huyu bwana akachukua godoro lake akaenda. Ingawa baadhi ya watu ambao ni waandishi, watu wa kanisa, wakaanza kumshangaa Yesu katika swala zima la uwezo wake wa kuweza kuponya na kusamehe dhambi zake. Hadi leo kuna watu wanasali hawaamini juu ya nguvu ya sakramenti ya kitubio, kwamba kitubio kinaponya. Watu wanapona ndani ya sakramenti ya kitubio kwa kusamehewa dhambi zao. Na hao watu ndio wapo ndani ya kanisa. Amekaa mwaka mzima, miaka mitatu minne, anahudumu pale, ni kiongozi ndani ya kanisa, afu hajaungama. Kaungame dhambi zako, utapona ugonjwa wako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.